Tukiwa kilingeni na watu wa mataifa mbalimbali, mara unaibuka mjadala, ni wapi mahali pazuri pa kwenda kubarizi wikendi? Kila mmoja anavutia uzuri wa nchi yake, lakini kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19, nchi yangu pendwa Tanzania ikabaki kuwa na vigezo vyote vya kushinda ubishi huo. Swali likanirudia, ni sehemu gani Tanzania tunaweza kupata utulivu bila kufikiria lolote? Likanitoka neno Serengeti, mbuga nambari 1 bora Afrika kwa sasa. Safari ikaanza kuandaliwa.
Kwamba tunataka kuanza utalii wa ndani, maanake ni muhimu sana. Ni muhimu sana sana. Tumechelewa kuanzisha utalii wa ndani, lakini ni afadhali kuchelewa kuliko kutofika kabisa. Sababu ukiangalia nimetalii pia nchi India, Taj Mahal, nimetalii Disneyland na sehemu. Mimi napenda kupumzika kutalii, na nilikuwa na shangaa kwa nini hatuanzi hapa utalii wa ndani.
Simu moja kwa bodi ya utalii Tanzania inakuja na wazo la tusiende peke yetu, bali tuwape wengine utamu wa kuwapo Serengeti. Wazo linakuja, tuupeleke utamu wa Valentine mbugani, wazo linaloungwa mkono na wadau kama Precision Air, CRDB Bank na Clouds Media Group. Wazo linakamilika, tunaamua kwenda mbugani kwa siku 3, na Ijumaa ya Oktoba 16 ndio siku ya safari. Safari inaanzia uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Naona watu wana hamu sana ya kufika Serengeti, na ndani ya Precision safari ikaanza. Na hapa ni Seronera, uwanja wa ndege uliopo katikati ya eneo la Serengeti. Tunaposhuka hapa nje tunakutana na magari waongoza watalii kutoka kampuni ya Zara Tours. Tunaambiwa hawa ndio watakuwa wenyeji wetu mbugani Serengeti. Madereva wetu kama Omari na Lamek aka Mondo na wengineo walifanya safari yetu ya mbugani kuongezeka utamu.
What's up, bro?
Yeah, what's up?
Have you seen Simba?
I seen that.
Umeona tembo? Tembo nakwambia. Wako kwenye shughuli zao, kwenye matembezi ya kila siku.
I love you too.
Ulianza mdogo, ukakaza na mwendo, na tukasema hello hello Tanzania. Hey.
Na huu ndio utamu wa safari bwana, hasa ukiwa katikati ya mbuga nambari 1 Afrika, Serengeti.
Na kwa kweli tunataka baada ya miaka 5 kama kuna mtu ambaye anatupima uwezo wetu tumefanyaje kazi, basi aelewe kwamba baada ya miaka 5 tunataka at least Watanzania wawe wanaweka kipaumbele shughuli za kusafiri na kusafiri ndani ya nchi na shughuli za kutalii. Kwamba isiwe tu kwamba tunasafiri tunatoka nje ya nchi yetu tunaenda sehemu nyingine, lakini tujenge utamaduni wa kusafiri ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni mojawapo, ni fursa hii leo tumeanza, lakini tutakuja na package kama hizi nyingi nyingi, vifurushi vya namna hii vingi vingi ambavyo vitamwezesha Mtanzania wa kila aina kuweza kusafiri. Whether una uwezo, huna uwezo, una kipato hauna, tutakuwa tunakuja na vifurushi ambavyo vinakuwezesha hata kusafiri kwenye mkoa wako ambao upo bila kutoka nje ya mkoa wako, bado umetalii, umeenda kwenye vivutio vya utalii.
Na huyu ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ni rahisi sana kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti. Malazi tunayo ya bei nafuu, lakini pia kutegemea na mfuko wako malazi ya bei tofauti tofauti pia yako katika hifadhi. Sio wageni wa kutoka nje tu wanaweza kufurahia uzuri wa Serengeti, wageni wote wa bajeti zote.
Naona sasa jioni inaingia na ni wakati wa kwenda kupumzika moja kwa moja mpaka hoteli ya Ole Serai iliyopo ndani ya hifadhi ya Serengeti kati. Na hii ndio ilikuwa experience ya usiku huu ndani ya eneo hili.
Welcome to Ole Serai Tana Spring. Sote tunainua glass, tunasema Valentine Mbugani. Valentine Mbugani. Maisha marefu. Maisha marefu.
Wakati wa asubuhi, barizi nzuri wakati wa jua kutoka.
Good morning, Africa. Good morning, El Serai.
Wenyewe huita sunrise.
Safari inaanza upya kuitafuta kaskazini mwa Serengeti. Safari kubwa ya huku ni kuwaona nyumbu.
Tumeenjoy Valentine Mbugani.
Umeenjoy Valentine Mbugani.
It's a memorable experience, lakini ukiingia pia kwenye hizi tents, the level of luxury, yani kitanda, the mattress is so, yani I didn't want to leave the bed.
Kwa nini ukaamua kutumia cash ukasema utumie card?
Ni mfumo ambao ni salama zaidi, haikusababishi utembee na keshi mfukoni. Ukiwa na kadi yako unafanya malipo.
Kondo. Ukifuata mbinu zangu utafaidika.
Naam, tunafanikiwa kufika mpaka mpakani mwa Tanzania na Kenya, lakini tayari jua linaenda kuchwa. Wacha sasa turudi zetu hotelini, na leo tutalala Maramara Camping 5 Star Lodge.
Hapa tulipo ni Maramara, ambapo kiukweli mandhari yake ni nzuri kabisa, na tunaenda kukuonyesha room ambazo zinatumika ukija hapa ili tukaenjoy pamoja. Wow!
Na wakati wa dina performance zikaendelea.
Natambua unanipenda kweli baby, love wala usijali, tambua wanipenda kweli mpenzi, na chuki zisiinuke, pendo likianguka chuki zainuka, tusiruhusu penzi lianguke, chuki ziinuke, yeah. Ikianguka chuki zainuka, kipenzi.
Hakika safari yetu ilikuwa yenye kujifunza na kufurahisha sana. Hakika wacha Serengeti iitwe namba 1 Afrika, na kupitia Precision Air tunarudi zetu mjini Dar es Salaam. Na kubwa zaidi, tulipata kuburudishwa na mziki wakati tupo kwenye ndege.
But love, ain't got nothing but love for you. Sina mwingine ni wewe tu. Nothing but love, love for you. Ni wewe mpenzi, yo. Thank you very much.
A big round of applause for our artists, ladies and gentlemen.
Thank you very much, Captain.
Mpwe, siku nyingine tukipanga safari nitakutaarifu.